Haya sasa, tuseme imeisha au tusemeje? Ndivyo ambavyo kauli ambayo unaweza kujiuliza. Lakini kuondoka kwa Morrison katika klabu ya Simba kumeibua maswali mengi sana, lakini pia kuna siri nzito imejificha katikati ya msitu huu wenye simba wengi. Lakini ni siri gani hiyo? Ngoja nikufahamishe. Maisha ya soka ya Bernard Morrison ndani ya Simba yamefikia mwisho ndani ya kikosi hicho baada ya kukitumikia kwa miaka miwili iliyoambatana na visa na mikasa mingi sana. Simba juzi ilitangaza kumpa Morrison mapumziko hadi mwisho wa msimu utakapomalizika kuhusiana na changamoto zake za kifamilia ambazo hawakuziweka wazi, ingawa utata kwenye taarifa ya klabu hiyo ulianza kwenye maeneo haya. Simba inamtakia kila laheri Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Ni kauli ndogo sana, lakini ni kauli kubwa kama umekuwa na jicho la tatu la tafsiri ya lugha ya Kiswahili. Morrison mwenyewe aliposti kwamba ana changamoto za kifamilia na akizimaliza atarejea kazini Msimbazi. Lakini je, kwa hali inavyoendelea ni kweli? Lakini kabla sijakufafanulia mchongo mzima jinsi ulivyokuwa, tafadhali subscribe Kala TV ili usipitwe na chochote, turn on notification ili taarifa zikufikie moja kwa moja kwenye simu yako au kifaa chako ambacho unatumia kutazama kupitia YouTube. Sasa ngoja nikufahamishe, kocha Pablo Franco aliwaambia viongozi kwamba simtaki aondoke hata leo. Mwanaspoti linafahamu kwamba juzi Alhamis kulikuwa na vikao vitatu ndani ya klabu ya Simba. Asubuhi kilianza cha ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez dhidi ya kocha Pablo Franco kilichofanyika kwenye ofisi za Simba Masaki. Awali gazeti maarufu kabisa la michezo Mwanaspoti lilijuza kwamba Pablo alipewa muda wa siku 7 na uongozi wa Simba ili kukabidhi ripoti yake yenye mambo ya kiufundi kwa ajili ya msimu ujao, yakiwemo kupendekeza wachezaji wapya na wa kuachwa pia. Kwenye kikao hicho kilichofanyika kwenye kikao chake hicho ambacho kilifanyika kwa siri kubwa, Pablo alipendekeza Morrison kuwa mchezaji wa kwanza kuachwa, na hilo utekelezaji wake ulianza siku ya Alhamis kabla ya juzi kutoa madai hayo kwamba anapumzishwa. Kikaoni, mbali na kuweka wazi mipango yake, Pablo alitakiwa kusema mahitaji yake ya wachezaji wapya anaowataka wasajiliwe. Mchana wa siku hiyo kulikuwa na kikao kingine cha pili kati ya Barbara Gonzalez na meneja wa Simba Patrick Rweyemamu. Kikao cha tatu kilifanyika kambini baada ya mazoezi ya gym kumalizika siku ya Alhamis jioni na kuhudhuriwa na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote. Pablo ndiyo alikuwa akiongoza kikao hicho ambacho hakuchukua zaidi ya dakika 15. Aliwatangazia wachezaji kwamba Morrison hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuanzia wakati huo, ingawa hakuenda kiundani na hakuna aliyehoji kuhusiana na taarifa hizo. Baada ya wachezaji kuelezwa jambo hilo, walipewa ratiba ya mazoezi, kila mmoja akisisitizwa kupambana na kujitolea kwenye mechi zilizokuwa mbele yao ili waweze kufanya vizuri, kwani mkakati wao wa kupindua meza wanakimbizana nao kimya kimya. Hilo ni vuguvugu ambalo limepita kimya kimya, watu hawajaambiwa. Sasa inaelezwa sababu ya Simba kuachana na Morrison ni mwenendo mbaya na kiwango chake, kuchagua mechi za kucheza vizuri, utovu wa nidhamu, na amekuwa na matukio mengi ya namna hiyo, akidaiwa pia kutoroka kambini usiku. Hata mawasiliano yake ya karibu na watu wa Yanga ni pamoja na mambo mengine ambayo yanadaiwa kwamba yeye amekuwa na mawasiliano ya karibu sana na viongozi wa Yanga. Lakini viongozi wa Simba wamekuwa wakikerwa na mambo hayo, ikiwemo tukio lake la sasa la kutowepo kambini tangu alivyocheza mechi dhidi ya Yanga kwa kisingizio cha majeraha, wakati mwingine wapo na wana programu maalum. Simba watalazimika kumlipa stahiki zake zilizobaki zote hadi mwisho wa msimu. Kwa mustakabali huo, Morrison atakosa michezo 7 ya kukamilisha msimu. Hivyo basi, kwa sasa tetesi zinaonyesha kwamba Morrison huenda akasajiliwa Yanga. Na hata jana mara baada ya mchezo wa Dodoma Jiji na Yanga kumalizika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, aliulizwa Hersi Saidi kuhusiana na usajili wa Morrison, akasema Morrison ni mchezaji mzuri na nimesikia kwamba wanamtakia kila laheri huko waendako, kwa hiyo sisi tunamkaribisha. Hayo ni maneno ya Hersi Saidi ambaye yeye yuko kwenye bench la usajili wa klabu ya Yanga. Je, atatua Yanga au wataachana naye? Taarifa zaidi zitakujia kupitia Kala TV. Cha msingi endelea Cha msingi bofya alama ya subscribe hapo juu ili usipitwe na chochote. Bofya alama ya kengele kwa kutana on notification. Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.